Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kukusogezea karibu na wewe ni kuhusiana na mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC msimu 2024-25, mchezo ambao umepigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa na ni Simba dhidi ya Yanga katika dabi ya Kariakoo, ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mchezo umeweza kumalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya watani wao wa jadi Simba, goli likifungwa kunako dakika ya 87 ya mchezo kupitia faulo safi iliyopigwa na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, na hivyo mlinda mlango kuupangua mpira ule Musa Pimpin Kamara na kumshinda na mchezaji Maxi Mpia Nzengeli kuweza kurudisha ndani na Kelvin Kijili kuweza kumgonga na kukwama katika nyavu za Simba Sports Club. Mchezo umemalizika kwa bao pekee hilo ambalo limefungwa na Mbappe wa Kongo, ama unaweza kumwita Maxi Mpia Nzengeli. Kumbukwe katika kikosi cha kwanza cha Simba leo, golini alianza Musa Kamara, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Abdulrazaki Hamza, Che Malone Fondoh, Yusuf Kagoma, Kibu Dennis Prosper, Deborah Fernandez, Leonel Christian Ateba, Jean Charles Ahoua pamoja na Joshua Mutale. Lakini kwa upande wa Yanga kikosi cha kwanza kilikuwa kama ifuatavyo: Djigui Diarra, Skin Protector, Yao Kouassi Toula, Chadrack Boka, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Khalid Aucho, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya, Prince Dube, Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua. Hicho ndicho kilikuwa kikosi cha kwanza cha Yanga na mchezo umeweza kumalizika kwa bao pekee hilo. Mpaka hivi sasa Yanga ameongeza pointi na kufikia pointi 15 katika mechi ya leo. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako? Shuka hapo neno kutoa maoni, toa maoni yako. Mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.